Hebu rudia kauli yako.
Roger.
Msimfananishe Harmonize na wasanii wengine wadogo wadogo jamani.
Okay, sawa. Hapo hapo.
Mnamkosea, mnamkosea.
Hapo hapo. Mwijaku.
Tu watenda haki hata siku moja.
Mwijaku, straight to the point.
Ni msanii ambaye Harmonize ni msanii mkubwa, mbingu na ardhi, tembo na sisimizi, wapi na wapi.
Straight to the point, Mwijaku.
Harmonize kashavuka sehemu za Harmonize kavuka sehemu za kutia yombo nywele, sijui kutia nini zile tambi.
Ukubwa. Ukubwa, ukubwa, ukubwa.
Sasa hivi anafanya endorsement kubwa.
Ukubwa.
Angalia Harmonize alipo, kapi yupo kwenye endorsement kubwa, yupo kwenye mavitu makubwa makubwa. Angalia sehemu hata Harmonize anazotokea ni sehemu za viongozi wakubwa wakubwa. Juzi tumeona Butiama, angalia ile level alosimama nao, ndio utamdefine Harmonize level gani. Yaani lazima uangalie, yani level huyu anasimama, anatoka, akitoka anasimama na watu gani na watu gani. That the standard you suppose unatakiwa kumweka pale, usio unamweka tu from nowhere.
Kwa hiyo
Unapomtaja Harmonize then unamtaja nani huyu?
Harmonize unataka na nani?
Angalia appearance, angalia appearance ya Harmonize, angalia appearance yake. Anaweka yombo yule, sijui zile nini, sijui tambe, anaweka kichwani. Ana deserve. You have to respect him.
Mwijaku.
Nitakutia makofi. Mbavu. Unaniuzi.
Mwijaku, ukubwa.
Nitakutia makofi mimi. Lazima uheshimu endorsement ya Harmonize. Huwezi kufanisha Harmonize na vitu vya kijinga bwana. Umenikosea sikuje. Sijawahi kuvunjia, umenikosea.
Mwijaku, ukubwa wa Harmonize nilikuwa nataka ufafanue kidogo kwa sababu
Ukubwa, ngoja nikwambie swali lako ni dogo. Ukubwa unaendana na endorsement, lakini ukubwa unaendana na jinsi gani penetration kwa jamii na kuzunguruka inanufaika vipi. Wewe unaweza, ndio maana leo ukikaa Bakhresa yupo juu kwa sababu kuna watu wanawashika mkono. Anawashika mkono watu wenye uhitaji. Ndio maana ukipita barabarani unakutana na vibaskeli. Angalia Harmonize wasanii alowashika. We yule Angela umemwona? Alikuwa na matatizo, sasa hivi anatibiwa. Yaani amewashika watu wenye uhitaji, unaonekana we ni mkubwa.
hivi Anjella ameenda India vile?
Unauliza taarabu Pemba sasa. Kwanza matibabu si yanaanza hapa kabla hajaenda India. Lakini atakwenda ndio, lakini angalia matibabu anayopata.
Ilisemekana anaenda India.
Angalia endorsement unayofanya. Usiende wewe kuonekana mkubwa unanifuata mimi Mwijaku, Mwijaku njoo nikusaidie. Mimi na uwezo wangu.
Nani huyo sasa amefuatwa mkubwa akasaidia?
Sasa wengine wanawafuata watu ambao wana uwezo, lakini na wewe umeniuliza tofauti ya ukubwa wa Harmonize. Nakwambia ukubwa wa Harmonize anashika sehemu zenye mahitaji. Yaani ile familia kila siku inahitaji na kila siku ana provide. Huo ndio ukubwa, lakini angalia mawazo yake anapokaa na viongozi, watu wakubwa wa nchi. Harmonize kutwa kucha anakaa na viongozi wakubwa wa nchi, wanashauriana jinsi gani ya kupeleka taifa mbele.
Sasa Mwijaku,
Angalia juzi yupo Butiama kwenye masuala mazito. Umemwona msanii gani?
Mwijaku swali
Unafikiri pale unaweza kaenda tu from nowhere hivi? Wanakuangalia bwana, huu tunajadili naye mambo muhimu ya nchi, ya taifa.
Mwijaku, sasa swali langu ni kwamba Harmonize unataka kumcompete na nani? Tumcompete na nani?
Harmonize sio kukompete, sema Harmonize anaacha legacy gani? Yaani Harmonize watu gani watafuata nyao za Harmonize? Ndio kuniuliza.
Mwijaku amesaidiwa Harmonize, tunakumbuka naye alitolewa chini.
Nisikilize basi nielewe. Sijakataa kutoka chini. Hata mti mbuyu ulianza na
Kwa nini unasema ameacha legacy wakati tumpe legacy yule aliyomsaidia?
ameacha legacy ni mkubwa, ameshavuka. Kwani mimi nilianza darasa la saba la kwanza, nilimaliza darasa la saba, lakini nilianza naye darasa la kwanza, hatujamaliza wote darasa la saba. Mimi nikapata division 1 form 6. Sio wote niliosoma nao walipata division 1 form 6. Nilikwenda chuo kikuu UD, sio wote walienda nao chuo kikuu. Nikaenda chuo kikuu Mzumbe, sio wote niliosoma nao chuo kikuu Mzumbe. Wengine walibaki walidisco, wengine wakapata 4 huko, mimi ambao sijui maisha ya 4 yakoje. Division 3 sijui maisha ya division 3, mambo ya kulisiti sijui mambo ya kulisiti yakoje. Umeshapata? Kwa hiyo hauwezi, hata tukianza pamoja hatuwezi kuwa sawa mwishoni. Mimi sasa hivi nina degree 2, lakini kuna mtu nilisoma naye akinipigia simu lazima nipokee, nilisoma naye, nilikaa naye dawati moja. Umeshapata? Kwa hiyo kuanza pamoja au kuanza kwenye msingi hainifanyi mimi nisiwe mkubwa. Kwa hiyo mimi kwa sababu mimi nilisoma naye darasa moja, mimi nisiseme kama nina degree 2 kwa sababu wewe una cheti cha darasa la 7 na mimi niseme bwana sisi tuna vyeti vya darasa la 7. Kisa tu tulikaa dawati moja. Hapana, you have to agree.
Point yako mimi nataka
Kubali kuwa mtu hata kama mlianza hivi chini ameshakuwa kubwa. Mimi hapa mwalimu ananifundisha darasa la 7, mwalimu Kibua Morogoro. Elimu yangu nimemshinda. Lakini ndio alinifundisha darasa elimu ya msingi science scheme alinifundisha, lakini wakati ananifundisha yule alikuwa mkubwa kuliko mimi. Lakini sasa hivi mimi na mwalimu Kibua, mimi elimu yangu kubwa, au Mama Kasusumo. Mama Kasusumo ni mwalimu wa civics alinifundisha Morogoro. Mama Kasusumo yeye ana diploma, mimi nina degree 2. Kwa hiyo utasema mimi nisiseme mkubwa kwa sababu mwalimu Kasusumo alinifundisha na diploma yake, basi mimi niendelee kuwa mnyenyekevu kwa mwalimu Kasusumo.
cut a long short story, Mwijaku.
Nonsense. Muda wa Harmonize wa kutoka kuweza kuzungumza upande wa pili hana, nisikufiche. Yaani azungumze na hawa wasanii wengine ambao wanapapati papatika. Yaani azungumze na tusovu, huo muda hana. He's too big for that. Yaani huko alishapita. Kwa sababu Harmonize mwangalie sasa hivi sio mtu ambaye kuweka liombo, sio kuweka nini zile, alishapita hizo level. Kwa hiyo kama kuna wasanii bado wanasuka, sio wanafanya nini, afu yeye akae nao chini, atakuwa anajirudisha nyuma.
Huo si muonekano sasa kisanii.
Nakwambia ndio maana nakwambia he is too big for that.
Yaani huko alishavuka. Kwa hiyo wao bado wanatengeneza brand, ndio maana wanasukasuka. Yeye huko alishavuka, my brother. Mbona unashindwa kunielewa? Yeye kwa hiyo level alikuwa nayo yeye sasa hivi ni kujadili vitu vizito, vitu vikubwa. Ndio maana hata picha zake zinazopostiwa yupo na watu viongozi wakubwa. Wale wanajadili muziki utaenda vipi nje na ulinzi upewe. Ndio vitu vya, lakini sasa hivi akaya aanze kuwashika underground, sijui tukae tusolve hili tatizo. Ah, mnakuwa mnamuonea jamani.
Nani underground?
Sio wewe msanii uliosema na group lao wakae waongea wasolve.
Group gani?
Master Mwijaku.
Nani? Mimi star pia. Unamchukuliaje?
Ana tuzo ya BET, yule ndo msanii pekee mwenye tuzo ya BET.
My brother, nisikufiche, unaweza ukatembea ukashuka chini ukakota dola 100. Haikuonyeshi wewe ni tajiri, umeiokota kwa bahati mbaya.
Kweli ilikuwa bahati mbaya.
Unauliza taarabu Pemba tena. Ulizia watu takataka bwana, niulizie mtu alosoma bwana. Unaulizia takataka watu, mtu ambaye sijui anakula nini, anaishi vipi, ufahamu wake ukoje. Wewe kuwa na adabu mdogo wangu. Unaongea na degree holder, unaongea na mtu ambaye yuko anasoma masters na mwakani nimekwambia naenda kusomea nategemea kupata PhD yangu. Kwa hiyo kuna maswali, kuna watu usinihusishe nao. Mimi na reason vitu. Sawa eh? Sikurupuki. Ndio maana unaona kampuni kama Jatu zinamfuata mtu kama msomo. Umeona kuna takataka hapa? Uliona kuna takataka hizo mnazozungumzia? Wale watakuwa wanatangaza au hizo kamari huko, pombe ndio watakuwa wanazitangaza. Lakini kampuni zinazojitambua lazima zitafute watu kama sisi wasomi. Hii ndio nenda kamwambie hii ndio faida ya kusoma. Yaani haya ndio matunda ya kusoma. Na mimi sio balozi tu, mwekezaji wa kuhakikisha kuwa Tanzania vijana wanabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo kazi angepewa angeiweza? Anajua kwanza anajua ku collect data. Nenda kamuulize Mwijaku, anasema unajua ku collect data, kuna njia ngapi za ku collect data? Akikubali hiyo mimi natembea wa mnyama. Akijibu tu kuna njia ngapi za ku collect data ukitaka kufanya research, ataje njia mbili tu. Navua nguo kuanzia Mwenge mpaka Mburahati. Nimekuulizaje? Ukitaka kufanya research kuna njia ngapi za collect data? Kamuulize hilo swali. Akikujibu navua nguo hapa mpaka Mburahati. Ali, can you imagine anakwenda na mtoto clinic? Can you imagine? Sema mnaambiaga Ali post vitu kama hivi wafundishe wengine matwahuti. Tuna watu maarufu matwahuti, hawafanyi vitu kama hivi. Ali anakwenda na mkewe clinic, anambeba mtoto clinic, anapima uzito. Nimerekodi Ali akaambia Mwijaku usipost tutagombana. Lakini hamu yangu siku ni post kwa sababu alionyesha mfano. Watu maarufu wangapi hawafanyi hivyo vitu? Mimi mwenyewe sijawahi kwenda clinic na mke wangu. Ali alinishangaza sana. Ndiyo ana dhambi ya kuzini, lakini Ali ni mtu ambaye anajali damu yake sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ila tu nimuombe Ali, ukiona unataka kuongeza watoto, ongeza mke wa pili. Aongeze mke wa pili. Sana labda anataka kuongeza tena, aongeze mke wa pili. Kwa sababu najua watu wa Kigoma tuna misuli fulani na tuna nguvu fulani. Aongeze mke wa pili.
Okay, uliwahi kuwa manager wa Mrisho Mpoto, right? Na hivi karibuni mmekuwa mkirushiana maneno mitandaoni, lakini kuna posti yako ya mwisho ulisema kwamba kuna vitu hata wewe unavijua Mpoto.
Ndio, ndio.
Hukuwahi kunisifia, lakini pia kwenye posti yako nyingine ulisema hata kuna siku Harmonize aliwahi kukwambia wakati tuna shoot video, wewe na Mrisho Mpoto mna tatizo gani hasa ukiachana kwa hichi kitu ambacho kinaendelea concerning BET na vitu vingine?
Kwanza mimi na Mrisho Mpoto hatuna tofauti. Sina tofauti naye Mrisho Mpoto, na mimi ni miongoni mwa watu. Mrisho sasa hivi tunajua anafanya kampeni ya nyumba ni choo. Mimi ndio mtu niloandika proposal ya nyumba ni choo. Mimi ndio wa kwanza ndio niloiandika na akapata deal kupitia proposal niloiandika mimi. Na hilo mwenyewe anakubali kabisa. Hakatai. Na alinilipa vizuri, alinipa cha kwangu, alinipa pasenti yangu, alinilipa vizuri. Unajua mimi na Mpoto hatuna tofauti. Unajua ni tumekuja kutofautiana kone mtazamo, na sio dhambi yeye kunja mtazamo huu na mimi kuna mtazamo hii. Ni sawa sawa kama leo mwandishi ukiwa shabiki wa Yanga, mimi nikawa shabiki wa Simba. Ni mtazamo tumetofautiana. Kwa mimi na Mrisho Mpoto tumetofautiana mtazamo. Yeye jicho lake limeona kidogo, mimi nimeona mbali. Lakini nikaja kuongea zaidi nikwambia Mrisho Mpoto, you need to uongea mazuri yangu. Hujawahi kuzungumza mazuri yangu. Hajawahi kukaa kuzungumza mazuri ya Harmonize. Wakati tunashoot video ya ile harusi yangu ambayo alifanya Harmonize na Mrisho Mpoto, Harmonize alisema maneno mazito sana na alimwambia Mrisho Mpoto, nafanya wimbo na wewe, usifikiri nimefanya wimbo na wewe kiwepesi. Kufanya wimbo na wewe nimepingwa na kila mtu. Wakati yuko lebo ile alipingwa na kila mtu. Kwani unafanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Kwani unafanya na Mrisho Mpoto? Hautaki kufanya nyimbo na Mrisho Mpoto? Sio nini? Alipingwa na kila mtu. Akamwambia Mrisho, wewe unafanya nyimbo na wewe, lakini kila mtu hakutaka nifanye nyimbo na wewe kwa kuzani kwa wewe tutakupeleka utakuwa star.
Nikamwambia Mrisho, kumbuka huo wema aliokufanyia Harmonize, aliamua kukubeba kufanya video, na miongoni mwa watu waliolipwa hela nyingi, Harmonize amemlipa milioni 25 kufanya kolabo ya harusi yangu, ile nyimbo ile kalipwa milioni 25. Mrisho Mpoto namwambia nipe hata milioni 5 mimi, akanipa milioni 3, lakini nilikubali ile ni haki yake kwa sababu yeye ndo aliimba. Lakini kama Harmonize alifanya wema huo, amekuita kwenye nyimbo, amelipia video, amelipia audio na amekupa milioni 25 keshi ya kwake, unategemea kwa nini asikae zungumze wema wake Harmonize? Kwa nini asizungumze wema wa Harmonize? Vitu kama hivyo kufanya. Milioni 25 of course kwa Mrisho Mpoto si kitu, lakini ni hela kwa maskini kama mimi. Milioni 25 ni kubwa sana kwa msanii kama Harmonize, anafanya collab naye anakupa milioni 25. We have to respect him. Mzungumzie mazuri, zungumza mema yake. Lakini umeshaona Mrisho Mpoto hata siku moja kanyosha mkono kuzungumzia jambo jema alilofanywa na Harmonize? Hajawahi. Namuuliza Mrisho Mpoto, proposal ya nyumba ni choo, mimi niliandika watu wanatakiwa kuwa influencer. Ni miongoni mwao ni huyo mtu ambaye anampambania kuashinde BET. Ni influencer na budget yake iliyoko pale, lakini alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto, alikataa kuposti. Na mimi ndo niliandika proposal, akikataa naiweka wazi proposal. Page namba 4 nimeandika influencer wa nyumba ni choo, miongoni mwao mmoja wapo anatakiwa kuposti kampeni ya nyumba ni choo, ni msanii ambaye yeye anampambania aweze kushinda BET, na alikataa kuposti.
Alikataa kuposti, alikataa asiwe influencer.
Sio influencer, ile ni kazi ya kijamii, ile ni kazi ya taifa. Unasema ukatae? Kuna vitu sio vya kukataa. Nani asiyejua kampeni ya nyumba ni choo inaweza kuwanufaisha vipi watu wetu wengine katika maisha yao? Kuna vitu huwezi kusema kukataa. Na mbali na kuwa show ya kijamii, activities ya kijamii, lakini alilipwa na hela ndefu na alikataa kuposti. Muulize Mrisho Mpoto aliwahi kusimama mbele akipaza sauti akazungumza? Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mrisho Mpoto ni msanii mkubwa sana na mheshimu. Mimi I'm so happy, I'm glad nimewahi kupita katika mikono yake na nimewahi kumsimamia. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili. Najua thamani ya Mrisho Mpoto kwa taifa hili na Tanzania na Afrika kwa ujumla. Ni mkubwa sana. Ila nimwambie tu kakangu Mrisho Mpoto, tuheshimu mitazamo. Hii ni entertainment, burudani. Mimi nimependa burudani ya huku, wewe umependa burudani ya huku. Sio dhambi. Usinihukumu ukataka na mimi nipende.